Faida heka moja ni milioni 24. Hapa nyie eneo lenye thamani ya milioni 884 mmempa mtu kwa shilingi milioni 2, kwa sababu heka moja ina square mita 4,060, si ndio Machumu? Ina square mita 4,060. Piga 4,060 mara sita, zidisha mara 37, milioni 800 imempa mtu kwa heka hizi milioni hizi 2. Hayo mashamba babu zenu wangeyauza msingeyakuta. Sasa chukua milioni 2 gawia heka 37, unaweza kukuta kila heka mmeuza shilingi 50,000 au 30. Hivi nyie hilo eneo mngepanda mikorosho mnagawa bure, msingepanda? Mkichanga hii hela ya hapa kijijini mkajaza mafuta, hilo eneo la vijana mkalima, mkapanda michungwa, maembe, baada ya miezi 6 mnauza machungwa, mnapeleka Dar, unakuwa mradi wa vijana. Na huku mvua tunapata mara mbili kwa mwaka. Mkiweka michungwa ile hamhangaiki tena kumwagilia, mnapanda mwezi wa 9 mwishoni, mvua inanyesha mpaka mwezi wa 6 mwakani. Mnapanda michungwa, maembe, mapapai. Na sasa hivi miradi tunapeleka kila kata kazi. Sasa hivi Segese kule kuna viwanda vingi, vijana wote wanapata kazi, mama wanapika chakula, bodaboda wanasafirisha abiria, watu wanafanya vibarua, mzunguko. Kiwanda kinaajiri watu 100, tuseme hapa kijijini watu 100 pap ajira, wale ni ajira ya kudumu, bado vibarua zaidi ya 200, hamjapata faida. Kwa mamlaka nilionayo mwekezaji, nimevunja mkataba wa heka 37 kwa milioni 2.
Tumeainisha maeneo ya huduma za jamii, makazi, viwanda, sawa, michezo na kila malisho. Lakini ukienda katika mpango unakuta tayari wameuvuruga. Ndio unasikia wamemuuzia eka 20, eka 50 na kadhalika. Niombe kwamba tuheshimu mpango wa matumizi bora ya ardhi ya kijiji unaokuwa umetolewa, kwa sababu unaandaliwa kwa gharama kubwa, lakini vile vile unatumia muda mrefu wa watumishi kushinda katika maeneo hayo na kupanga mpango ambao unaokwenda bila kutekelezwa katika kijiji husika. Nimuombe mwenyekiti, kama mpango upo katika kijiji chetu cha Kidugalo, nitaomba nipate hata kile kitabu chake, nafikiri mtakuwa nacho, ili tuweze kuangalia haya mnayoyaongea, kama je yanafuatwa au mnauza maeneo tofauti na maelekezo ya mpango wa matumizi bora ya ardhi.